Visa vya Elisha, tunapowaza wazo ili kubwa la nitakwenda kwa kujihusisha. Na kutoka Eliya kwenda Elisha ndio ilikuwa tafakari ya asubuhi, na sasa tunamwanza Elisha. Tunamwanza Elisha kwa kurudia kusoma ile ile Wafalme wa Kwanza 19, na wazo la jioni ya leo ni kujitoa kikamilifu. Kujitoa kikamilifu 100%, sio nusu nusu, kujitoa kabisa, kwamba tutajifunza kupitia uzoefu wa Elisha nini maana ya kujitoa kikamilifu. 19 mstari wa 15 na 16, neno linamwambia Eliya anapewa maelekezo. Bwana akamwambia, anamwambia Eliya, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika, anapewa wajibu wa kwanza, mtie mafuta Hazaeli, kazi ya kwanza, ili awe mfalme wa Shamu. Kazi ya pili, Yehu mwana wa Nimshi, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Lakini Elisha anatajwa hapa sasa kwa mara ya kwanza. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Awe nabii mahali pako. Ni kama rais anayetangaza baraza lake la mawaziri. Fulani nimemteua ashike wizara hii, fulani ashike wizara hii, fulani ashike wizara hii. Na wizara zilipokwisha akalifunga faili lake. Na waziri fulani anauliza, mbona jina langu halijasomwa? Na ile wizara ambayo nilikuwa naishika amesomwa mwingine. Ndicho kilichomkuta Eliya. Hazaeli awe mfalme wa Shamu, hapo sina shida, maana mimi sio mfalme. Sawa. Yehu awe mfalme wa Israeli. Hiyo mimi sio mfalme. Ofisi ya kina Ahabu hiyo mimi hainihusu. Elisha awe nabii. Lakini mimi ndio nabii sasa, Eliya. Mimi ndiye nabii. Na yule mwenye mamlaka amwachi kubuni kwamba labda Mungu anataka tuwe manabii wawili. Sasa awe nabii mahali pako. Maana yake ni kwamba wewe huna ofisi. Ule mkeka nimemaliza kuusoma, nimefunga faili. Sasa mimi naenda wapi? Swali la kawaida kabisa. Mimi Eliya ninaenda wapi? Ndio nimetumbuliwa? Ndio nimefukuzwa, summary dismissal, dismissal without benefit. Nimefukuzwa kazi, ndio nimefanya kosa gani? Mbona kwenye mkeka jina langu halipo? Anaambiwa aende. Sasa Elisha na Eliya Walikuwa manabii wenye tabia mbili tofauti sana. Eliya, kwa sababu ya hali ya uovu mwingi ya Israeli, aliitwa kuwa nabii mkali, mkali sana. Na Mungu kwa hekima yake aliona kipindi kile palihitajika nabii mkali asiye na hofu, mwenye kukemea, asiyeogopa wafalume, na alitaka watu waache njia zao mbaya. Lakini Elisha kwa upande mwingine alikuwa nabii wa amani, wa amani sana. Alikuwa nabii mwenye mahusiano mazuri. Alikuwa na mahusiano mazuri na wafalume. Alikuwa anaingia ikulu za wakati ule bila shida. Alitembelea nyumba za maskini, nyumba za matajiri. Alikuwa ni nabii ambaye Bwana alimuita kuifanya na kuimarisha kazi ambayo Eliya aliianza. Wale waliokemewa kemewa kabisa, wakatetemeshwa, wakanyong'onyeshwa, wakashuka chini, Elisha alikuja kuponya majeraha yao na kuwaelekeza katika njia ya Bwana. Elisha alikuwa mtu wa watu, akizungukwa na wana wa manabii kila upande, na huduma yake ilijaa miujiza mingi na uponyaji. Katika kazi hii ya kujihusisha, Bwana anawatenda kazi wa kila rangi, na wote ni wa Bwana. Wote ni wa Bwana. Kambi la Kisesa, wapole ni wa Bwana, wakali nao ni wa Bwana, na Bwana huwaita wote kwa wakati wake. Eliya alikuwa hana mchezo na mtu. Ukipita kwenye njia yake, ama zako ama zangu. Nabii wa kuita moto kutoka mbinguni na kuteketeza vikosi vya wote wasiomheshimu Eliya. Na Elisha wa amani kabisa. Naye walipomchezea, anasema hata chura ukiweka kidole atakushughulikia, pamoja na upole wake. Elisha naye kuna wakati naye alilazimika kuwa mkali, lakini kwa tabia zake alikuwa ni nabii mpole sana. Sasa maelezo ya kuitwa kwake ni haya. Sura ya 19. Baada ya kuwa tayari maelekezo yamefanywa, Eliya anaanza kazi ya kutekeleza aliyoambiwa na mwenye mamlaka, Mungu wa mbinguni. Neno linasema basi, mstari wa 19, 19 mstari wa 19, akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Mstari wa 20, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, nenda, enenda urudi.
Ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Akaanza na ile kazi isiyo tamu sana. Usiombe kukabidhiwa ofisi na mtu aliyefukuzwa kazi. Yako masomo ya kujifunza. Mungu ndiye aliyemchagua Elisha. Hakuna kamati ya uchaguzi iliyokaa, hakuna utafiti uliofanywa, hakuna matangazo ya kazi yaliyotangazwa ili wanaotaka basi watume maombi. Hakuna. Ni Mungu ndiye aliyemchagua Elisha. Mungu mwenyewe akamchagua mkulima huyu miongoni mwa wana ambao walipewa karama ya unabii. Mungu anamchagua Elisha. Anamchagua Elisha. Wapendwa, kambi la Kisesa, Mungu anamchagua Elisha kwa sababu alikuwa anamjua. Alikuwa anamjua vizuri Elisha. Alikuwa anaujua moyo wa Elisha. Aliuona moyo wa Elisha akiwa shambani analima, kama alivyouona moyo wa Daudi akiwa nyikani anachunga kondoo wa baba yake. Mungu anajua kusoma mioyo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Angalie sura ya mtu, angalie muonekano wa nje wa mtu. Ili nipate kibali cha Mungu, yapasa niwe na moyo safi. Alimuona Elisha, aliuona moyo wake wa unyenyekevu, aliuona utayari wa kwenda. Tunapojiandaa kwenda, twapaswa tuseme kama Waisraeli, hatuwezi kwenda usipokwenda mbele yetu, hatuwezi kwenda usipotuchagua. Na ili tuchaguliwe lazima tuwe na moyo safi. Ukithubutu kwenda peke yako, ukithubutu kujihusisha peke yako bila Mungu, utakuwa laana katika kazi, hautakuwa baraka, hautafanikiwa. Lakini ukichaguliwa na mwenye kazi, ukichaguliwa na Mungu kwenda, kazi yako itakuwa yenye mafanikio, maana itabatizwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunapokwenda kujihusisha, tusiende peke yetu, twende na Bwana. Alimchagua Elisha maana aliuona moyo wa Elisha. Heri wenye moyo safi. Kisesa, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaochaguliwa na Bwana. Sio lazima uwe unakaa viti vya mbele vya kanisa. Sio lazima kila siku uwe unashika microphone kwenye ibada za kanisani. Sio lazima muda wote uwe unatembea tembea ili uwe unaonekana. Bwana anatazama moyo. Haangalii aina ya suti unayovaa, haangalii idadi ya talanta ulizo nazo.
Bwana anaangalia moyo, si swala la huduma ya macho. Huwezi kumdanganya Bwana, siwezi kumdanganya Bwana. Yeye utazama moyo. Ninaweza nikamdanganya Bwana na unyenyekevu bandia, ninaweza kabisa. Kaongea kwa sauti ya chini, ukatembea mpaka unajikunja. Namfahamu mzee mmoja alikuwa akifika mbele za watu, Sabato njema watu wa Mungu, mimi ni mtumishi wenu. Anaogopa hata kusimama kwa kunyoka. Usisikie hadithi zake ya mambo anayoyafanya nyumbani kwa mke wake, kwamba ndio huwezi kuamini, ndiye huyu mnyenyekevu wetu, ndiye huyu mpole wetu, ndiye huyu anayeongea kwa utaratibu. Huwezi kumdanganya Bwana. Bwana anatazama moyo, na heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaochaguliwa na Bwana. Anatazama moyo ili nipate ushirikiano wa mbingu, ili nipate baraka za mbinguni, napaswa niwe na moyo safi. Binti yangu, ili upate mume bora kutoka kwa Bwana, yapaswa uwe na moyo safi. Zipo dini za kujionyesha. Sitasahau kisa kibaya cha kuhuzunisha cha binti ambaye alikuwa ni mchangamfu sana, mchangamfu mno, na vijana kanisani walikuwa wanadhani atakayemuoa huyo binti atakuwa amebarikiwa sana, maana alikuwa kila mahali, kila mahali, na Mungu alimpa karama nyingi. Binti alikuwa mrembo, mwimbaji, muimbishaji kwenye shule ya Sabato, akisimama ana mvuto. Kulikuwa na kusanyiko hili kubwa, tukio ambalo lilikuwa linakusanya mji mzima. Kwenye mji huo akasema tutafute ambaye atakuwa mkuu wa shule ya Sabato ya siku hiyo. Kura ikamwangukia binti huyu kwamba huyu hawezi kutuangusha, huyu ndiye mwenyewe huyu. Na binti kweli akajiandaa, akafurahi. Siku ya siku, muda umefika wa kwenda kwenye kibweta, na walifanyia kwenye stadium kubwa, maana walikusanyika waumini mji wote kwenye uwanja mkubwa wa mpira, na wamejipanga watu wa kwenda kuendesha shule ya Sabato. Wametangulia wawili mbele, binti ndiye mwenyekiti yuko katikati, na wengine wamefuata nyuma. Amevaa vizuri uniform yake ya Master Guide, amependeza na amebeba kapochi kake kako hapa, na wanatembea kwenda pale mbele ili aende kuendesha shule ya Sabato kama mwenyekiti, aite watu awasalimie, waitikie. Binti huyu hajaolewa bado, binti mbichi, binti mrembo ambaye anaaminika kabisa katika kanisa. Wakiwa wanatembea, wamefika karibu na ile meza iliyoandaliwa, na watu wote wanaona yes, wahudumu wale wanaingia, na wanaomfahamu wakisema hey, leo yule ndiye mkuu wa shule ya Sabato, patanoga, patapendeza. Shetani sio mtu mzuri, tusimtumikie, maana kazi yake ni kuaibisha watu. Kwa bahati mbaya, katika kutembea binti akajikwaa. Akajikwaa, na katika kutaka kujiokoa ili asianguke, pochi yake ikaruka. Ilipoangukia kule ikafunguka. Ilipofunguka, vilivyokutwa ndani ya pochi, na umati wote unaangalia, Makamera yamemulika, wanamulikwa na kamera zote. Binti alikuwa amebeba condoms. Condoms zingine zimetumika tayari, zingine ni mpya. Anakataaje pochi ni yake? Ataanzaje kwenda kuiokota? Kwa aibu ilikuwa kubwa mno, umati wote unaangalia. Heri wenye moyo safi, ili tupate baraka za Bwana. Tusiridhike na dini ya nje ya muonekano. Dini inayopata baraka inatokea ndani, moyo safi. Yesu anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Itoke ndani, nuru itoke ndani na iangaze. Huenda tafasiri ya moja kwa moja ya maneno ya Yesu kwa Kiswahili, let your light shine. Yesu anasema iachie iangaze, tayari ipo. Huwashi, hakwambii washa nuru. Anasema ipo tayari, ila iachie iangaze, itoke ndani, moyo uwe safi. Mungu alimuona Elisha toka ndani na akaona moyo wa Elisha ni safi. Acha nuru itoke ndani, badiliko litokee ndani. Badiliko linapoanzia nje huwa linakuwa badiliko la kinafiki, dini ya muonekano. Lakini badiliko linapotokea ndani linakuwa badiliko la kweli, badiliko la kudumu, badiliko la milele. Yesu alisema katika ile Mathayo ya 13, alitoa mifano mingi, na moja ya mifano aliyoitoa ni mfano wa neema ya, anasema ufalme wa Mungu umefanana na mama aliyekanda kikando cha mkate akaweka amila ndani yake, na ile amila ikaanza kuumua kile kikando kutokea ndani kwenda nje. Ndivyo neema ya kazi. Neema ya Mungu ibadilishayo huanza kubadilisha kutokea ndani, na pole pole kile kikando huendelea kunyanyuka na kunyanyuka mpaka kinajaza sufuria nzima. Badiliko lilianzia ndani. Mahali pengine Yesu analinganisha uweza wake kama mbegu ambayo hii mbegu imedondoshwa kwenye udongo. Ndani ya hii mbegu ipo nguvu. Ndani ya mbegu Mungu ameumba nguvu maalum ndani ya mbegu, na hii nguvu inachipua kutoka kwenye mbegu ile na kuufanya mmea mkubwa na uzae matunda. Wapendwa, uweza wa Mungu ukiruhusiwa kuingia ndani utaleta hatimaye badiliko la nje. Elisha alikuwa safi. Mungu alimuona Elisha kuwa ni mwenye moyo safi. Kisesa, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Moyo, moyo, moyo. Vikitoka vya moyoni vinamnajisi mtu, maana moyo utapika mambo machafu. Wazungu wanasema garbage in, garbage out. Ukiingiza matakataka ndani ya moyo wako, utatapika matakataka pia. Ukiingiza nyimbo chafu ndani ya moyo wako, nyimbo chafu zitatoka pia. Ukiingiza video mbaya ndani ya moyo wako, moyo utatapika mambo machafu.
Linda sana moyo wako. Wakati wa amani tofauti haionekani, lakini neno limetufundisha mara nyingi kwamba wakati wa zahama huwa unaonyesha moyo umejazwa na nini. Wakati wa zahama, wakati wa crisis. Gideon walikuja watu 32,000. Bwana akasema hapana, au wanafiki tu, hamna hapa, watakusumbua. Chujio la kwanza wakatoka wengi, wakabaki 10,000. 22,000 wakarudi kwa tangazo dogo tu, jamani, kama kuna mtu kalima mizabibu hajavuna arudi, kama kuna mtu ametoka kuoa hivi karibuni arudi, kama kuna mtu usije ukaenda vitani ukaacha mke wako mjane ambaye umeoa kwa wiki moja. 22,000 wote warudi. 10,000 Mungu akamwambia bado ni wengi sana. Gideon, ukitaka kujua tabia za hawa watu, tengeneza zahama, tengeneza shida. Wakati wa amani, yu upendo tu watoto wake na sisi tupendane. Wakati wa amani. Wakati wa shida, nafasi za wokovu ni chache. Ndipo utakapojua kama ni kweli yu upendo tu watoto wake. Wakati wa kukanyagana. Kijana mmoja alikuwa anachumbia binti. Na mimi nakupenda, nakufa na nakufa silali, ni maneno maneno. Aisi wanajua kuongea vijana bwana. Yaani uwezo huo, tungekuwa tunatunga vitabu, tungeandika vitabu vizuri vya mashairi. Wanaandika yani sijui uwalidi sijui nini nini, hey, yale maneno mazuri mazuri mpaka kabinti kanalainika, hapa nimefika. Sasa rafiki mmoja aliamua kupima upendo huu bila kuwaambia wote wawili. Siku moja akagundua wameamua kwenda kwenye bustani fulani, wamekaa wanaongea, wametulia kwenye kabustani tu wakiwa wao wawili. Huyu kijana akavaa mwili, akavaa likinyago kama mwili wa dubu, na akajificha kwenye kichaka. Walipokuwa na uhakika wametulia, akajitokeza nyuma yao akapiga kelele. Kijana huyu alimtumia huyu binti kama tofali la kunyanyukia. Alimsukuma binti, alijikuta amelala chini, jamaa amejiponya yake, amewahi. Huyu bwana akajionyesha ni mimi. Aha. Huyu ndiye alisema yuko tayari kufa. Leo amesukuma huko. Wakati wa zahama. Na Mungu akasema natengeneza zahama ya kiu. Kiu. Siwape maji hawa askari 10,000. Kiu kikali. Twende alafu tuone nani ana uchungu na taifa la Israeli. Atakaye kunywa maji ya kilambalamba kama mbwa, ambaye anakunywa tu lakini kwa kweli hawazi maji, anawaza namna ya kuliokoa taifa lake, utaona anavyokunywa maji. Alafu wako wale watakaosema bwana, kanuni za afya isi glasi 6 mpaka 8 kwa siku, wanaatama alafu wanakunywa maji kwa raha zao. Walipatikana 300 tu. Yesu fundisha hili somo kwa kisa cha wanawali wapumbavu na wale wenye busara. Zahama ikatengenezwa, na zahama hii ilikuwa ni kuchelewa. Jamani, watumishi wa Mungu, mimi Moja ya vitu ninavyomuomba Mungu anisaidie, na ninafanya haya mazoezi kwa dhati kabisa, na wale ambao mnafanya Bwana awabariki, ambao hamjaanza naomba ni moyo muanze. Ni namna ya kushughulika na kuchelewa. Moja ya mitihani ambayo imewashinda wafuasi wa Yesu wengi ni kushughulika na kuchelewa. Na kuna vitu huwa vinacheleweshwa tu, kwamba bwana harusi alipokawia, neno linasema wote wote walisinzia wakalala, wapumbavu kwa wenye busara wote, hakuna aliyekuwa na nafuu. Na Bwana Yesu anasema laiti siku zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja. Kusubiri. Wengi wamesalimisha imani zao, babu walisubiri sana mtoto, kwamba tumeoana, huu ni mwaka wangapi hatujapata mtoto, tumemwomba huyu Mungu, anaendelea kusubiri, anaendelea kuchelewa, pap kwa waganga wa kienyeji. Wengi walikata tamaa kwa sababu ya kusubiri mwenzi wa maisha, kwamba sasa ona miaka imefika 30, sasa inaenda 40, ninakaribia 50, hakuna yeyote. Pap, akavunja kanuni za neno la Mungu. Moja ya mitihani mikubwa ni kusubiri. Nimesubiri uponyaji huu kwa muda wote huu, ninafunga, ninaomba, ninasubiri, imeshindikana. Wengi kusubiri ni kazi. Bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Linda sana moyo wako, ufanye moyo wako uwe safi. Soma neno la Mungu na kuomba kila siku. Jiepushe na marafiki wasiofaa wanaokuingizia mambo machafu moyoni. Epuka kabisa kutazama visivyofaa, kusikia visivyofaa, kugusa visivyofaa. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindayo, kwa sababu Bwana anatazama moyo. Aliuona moyo wa Elisha akamuita. Mungu amempa maelekezo Eliya, na anamwambia nenda ukamtie mafuta Elisha. Aya, anamtaja kwa jina lake. Mungu wa mbinguni anajua jina lako. Analijua jina lako. Yaani leo tualike mkuu hapa, alafu kwenye hotuba yake aseme nimefurahi kumuona, alafu pap jina lako. Hey. Tutapata shida kweli hapa Kisesa. Rais amenitaja. Siku hiyo atauliza taarifa ya habari, hata kama huwa siangalii. Na atawaandikia watu, angalia taarifa ya habari ya leo, nimetajwa. Nimetajwa kwa jina. Kwamba nimefurahi jamani, nimekuja hapa na nimemuona fulani, alafu na hata ukujua kuwa anakufahamu. Na unashangaa amenifahamia wapi? Fulani pap akataja jina lake. Hata kama ulikuwa unaumwa unapona siku hiyo. Kwamba hii mkuu wa nchi anajua jina langu. Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, analijua jina lako. Anakujua kwa jina. Anamwambia Eliya, nenda kamweke mafuta Elisha. Na sio jina lake tu, anamjua baba yake. Anasema huyo ni Elisha na baba yake anaitwa Shafati.
Elisha mwana wa Shafati. Lakini zaidi ya hilo tu, anampatia hata jiografia ya kwao, kwamba huyu Elisha mwana wa Shafati ni mtu wa Abel Mehola. Mungu anajua mpaka mtaa unaoishi, nyumba unayoishi, anajua majirani zako, jua mpaka chumba unacholala, ananijua kwa jina langu. Haleluya. Na Eliya anaenda. Jamani, Mungu hana upendeleo. Mungu tunayemwabudu hana upendeleo. Elisha huyu anayeenda kuchaguliwa, Mungu amtumi Eliya aende kwenye chuo kikuu cha Arusha. Hiyo si ndio wamejaa wachungaji kule tunawaandaa. Mungu amwambie Eliya, nenda kwenye kile chuo ambako ndio wachungaji wako wengi pale na wako bize wanasoma Biblia. Elisha haitwi kutoka kwenye shule za manabii. Elisha yuko shambani analima. Kinachompeleka Bwana ni moyo wake safi, sio mahali alipo. Na Bwana wala amwambii nenda utamkuta yuko kwenye chumba cha maombi anaomba. Wala utamkuta yuko amejifungia mahali anasoma Biblia. Hapana. Wala eti sijui utamkuta yuko kwenye ibada fulani shambani. Eti ukiwa na moyo safi aiko wapi, Bwana atakuchagua. Bwana atakuchagua. Unakosea kudhani kwamba labda walioitwa ni waliosomea theolojia tu. Katika kazi hii ya kujihusisha, Bwana anaangalia moyo. Anaweza akakutumia mama kwa nguvu kuliko anavyo hata wachungaji. Anaweza akakutumia baba kwa nguvu kuliko anavyowatumia hata wainjilisti wanaofahamika sana. Uwe na moyo safi. Ujiweke kwenye barabara ambayo anapita, barabara ya utayari wa kutumika kwake. Wala alikuwa hatoi kafara ya kondoo, alikuwa shambani. Inatia moyo sana kwamba Bwana hana upendeleo. Anawachagua watu kutoka kila kona. Haidhuru wewe ni kabila gani, haidhuru wewe ni taifa gani. Moyo. Anaangalia moyo. Na Elisha huyu ana sifa za pekee sana. Anakutwa ana jozi 12 za Maksai wanaolima 12. Elisha alikuwa tajiri. Nani alisema kwamba Mungu anatumia tu masikini peke yake? La, anaita hata matajiri. Matajiri wengi, watu wengi wakishaona wamebarikiwa mno mapato na Mungu, wanaona wako mbali kabisa na wito wa kutumika. Bwana hana upendeleo, masikini, tajiri, wote anawaita. Uwe na moyo tu safi. Anamuita Elisha tajiri, huyu ni mkulima tajiri, jozi 12 za ng'ombe wa kulimia, huo sio mtaji mdogo. Lakini yeye mwenyewe ni chapakazi. Yeye mwenyewe ni chapakazi, sio bosi aliyekaa pembeni mwa shamba anapiga tu filimbi, wewe wa kushoto kazana, wewe acha uvivu, wewe kule kulia, wewe. Na yeye yuko na yule wa 12. Hiyo tu itakuonyesha tabia ya Elisha, moyo aliyokuwa nao, chapakazi, bidii. Na yeye alikuwemo, sio bosi. Ni kweli anawasimamia wale wengine, lakini anaongoza kwa mfano. Yeye ni kiongozi ambaye anatoa mfano kwa wengine. Hawaambii wengine kesho tuje asubuhi kufyeka, tuwai saa 12, yeye anakuja saa 2. Kesho tuje jamani tusafishe mazingira ya kanisa saa 1, yeye hata haji. Anatangaza kwa bidii, lakini yeye hayupo. Elisha alikuwa ni kiongozi anayeongoza kwa mfano. Alikuwa ni nabii wa amani anayetaka utulivu, na tabia yake inaonekana alikuwa mtu bize. Nimejifunza Mungu anapenda kutumia watu bize, wenye shughuli nyingi. Ukweli ni kwamba ukiwa na shughuli nyingi, hiyo sio sababu ya kutokufanya kazi ya Mungu. Mungu anawapenda wenye shughuli nyingi. Mungu haiti watu waliobweteka, walio bure, ili atupe nguvu ya kujihusisha katika viwango vya juu. Twapaswa tuwe wafanyakazi wenye bidii. Mvua zimenyesha. Elisha alikuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha amelima mashamba. Nchi haina chakula. Alikuwa na shughuli nyingi. Na huyo ndiye sasa Bwana anamtupia joo la kumuita. Anapenda kuwaita wenye shughuli nyingi. Na akiomba ruhusa, Eliya anamkatisha tamaa, namwambia wala sio mimi, wala usiniombe mimi msamaha, ukitaka njoo, usipotaka nenda. Nataka tutafakari alichokifanya Elisha. Mstari wa 21, akachukua ile jozi yake, wale ng'ombe wake wawili, akawachinja. Yaani amerudi kumwambia baba yake, nimeitwa na nimekubali kwenda, kujitoa kikamilifu. Nimeitwa na nimekubali kwenda, na sitarudi nyuma. Ninachinja hawa ng'ombe wangu. Yaani ni kana kwamba ninachoma ofisi yangu, ni kama ninachoma kibanda changu cha biashara. Ni kana kwamba anasema ninachoma certificate zangu zote, vibali vyangu vyote vya biashara, vyote vinavyonihalalisha nipate ajira, ninavichoma moto ili nisijaribiwe kurudi nyuma. Ninaenda. Na ukiuliza hivi alikuwa anaenda wapi? Ameajiriwa mshahara mkubwa kiasi gani mpaka anajitoa hivyo? Lile fungu la 21 mwishoni anasema akamfuata Eliya akamhudumia. Ha? Hata sio bosi. Hata apewi cheo chochote kikubwa. Ukisoma Wafalme ile wa pili 3:11 anaelezea vizuri. Wafalme wa pili 3:11. Hivi kazi ya Elisha ilikuwa ni nini? Kujitoa kikamilifu. Alipokatishwa tamaa na Eliya, hakukubali kukatishwa tamaa. Alijua aliyenirushia hili joo ni Eliya, lakini anayeniita ni Mungu wa mbinguni. Mzee wa kanisa, mbona ukikwazwa kidogo unasema nawarudishia kazi yenu? Mbona ni kazi ya Mungu? Mbona kiongozi wa kwaya ukikutana na machangamoto yoyote unasema na kazi yenu najiuzuru? Unajiuzuru kwa nani? Mbona aliyekuita ni yule wa mbinguni? Kamati ilikaa tu kama chombo ambacho Bwana alikitumia, lakini aliyekuita katika kazi ni yeye. Jioni ya leo Bwana anatuita tujitoe kikamilifu. Tukikubali kusema nitakwenda, twende. Tusikubali yeyote atukatishe tamaa, twende. Twende. Tuwe mabalozi wa haki, tuwe mabalozi wa kutetea ukweli, tuwe mabalozi wa kutetea ufalme wa mbinguni, kutetea wanyonge, kutetea wanaoonewa. Wafalme wa dunia hii ni wawili tu. Aidha utajitoa kwa Mungu mfalme au utajitoa kwa shetani ambaye naye ana ufalme wake. Tukikubali kujitoa kwa Mungu wa mbinguni, shetani hana nafasi kwetu. Na hakuna neutral, hakuna mahali neutral kwamba mimi kwa shetani sitaenda wala kwa Mungu nako siendi, nitasimama katikati. Kanuni ya mbinguni inasema wote waliosimama katikati walihesabiwa wako upande wa shetani. Mbili tu, hamna sehemu tatu. Dunia inahitaji wabeba nuru watakaotetea kweli. Dondoo ile maarufu sana ya Ellen White, hitaji kubwa, Education, ukurasa wa 57. Hitaji kubwa la dunia ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao katika vina vya nyoyo zao ni wa kweli, watu hawaogopi, ambao hawaogopi kuiita dhambi kwa jina lake, watu ambao dhamira zao zikinyoka kwenye ukweli ni kama kale kasindano ka compass kale kanakoonyesha kaskazini, huwezi kukapindisha. Yaani kale kama kaskazini ni huku, ni huko tu. Utakarusha juu, utakagonga chini, katageuka hivi, kakigeukia hivi katakwambia lakini kaskazini ni huko. Utakarusha rusha kageukia upande huu katakwambia lakini kaskazini ni huko. Hawaangalii hali ya hewa. Wa kweli kabisa, dhamira zao ni safi, mioyo yao ni safi. Bwana anawatafuta watu kama hao ambao ndio yao ni ndio, la yao ni la. Hawezi leo kile alichokisemea ndio leo, kesho akisemea la. Hapana. Anataka twende tujihusishe, lakini tusiende peke yetu, twende naye. Na ili twende naye tuwe na mioyo safi na tujitoe kikamilifu. Ua jozi yako ya ng'ombe jioni ya leo ambayo inakuzuia usiende. Iue. Yawezekana jozi yako ya ng'ombe ni wale marafiki wabaya. Yawezekana ni ile ajira inayokufanya uvunje Sabato. Yawezekana ni hiyo ndoa ambayo sio halali. Yawezekana ni huyo ambaye amekuahidi kukupatia visenti senti, kila ukienda kwake utende dhambi, Na unaogopa kumwambia aondoke, maana ndiye anayekutunza mjini hapa. Elisha alisema no, ninakwenda, na vyote vinavyonivutavuta nirudi nitavichoma moto, nitaua ng'ombe hawa na kuni zitakuwa lile jembe la plau lile lilikuwa la mamiti miti lile, nitalichoma moto ili nisirudi tena nyuma. Sitarudi nyuma tena, sitarudi. Ni nini unachotakiwa kukiacha ili kujitoa kwangu na kujitoa kwako kwa Yesu kusiwe na mashaka? Habari njema ni hii: tukijitoa kwake hatatuacha. Ni pale Yesu alipomwambia Shetani, ondoka kwangu. Shetani alipomwambia nisujudie kidogo nitakupa miliki yote. Lile jaribu la tatu, Mathayo sura ile ya 4. Alipomwambia, alipomfukuza Shetani, Yesu alipomfukuza Shetani, alianza naye la kwanza akamvumilia, la pili akamvumilia, la tatu akuvumilia, akamfukuza. Alipomfukuza Shetani ndipo malaika walipokuja kumhudumia. Anakutishia Shetani, ananitishia kwamba ukinifukuza utapata shida hii, hutalipa ada, ukinifukuza utakaa wapi, hutapata pango la nyumba, ukinifukuza maisha yako yatakuwa hivi, yatakuwa hivi, na vitisho vingi. Hajaanzia kwangu, hajaanzia kwako, alianzia kwa Bwana wetu Yesu. Lakini Yesu alipomfukuza Shetani, malaika walikuja kumhudumia. Hiyo ahadi ni ya kweli kwetu pia. Isaya ile ya 43. Isaya ile ya 43, jioni ya leo ukimfukuza, ukichoma jozi yako ya ng'ombe, ukifukuza vyote ambavyo vinaweza vikakufanya urudi nyuma, ambavyo kwa miaka mingi Ukristo wako umebaki mguu mmoja huku, mguu mmoja kule, ni Mkristo lakini bado una ilizi. Na shetani anakutishia, hiyo ilizi ikitoka hutalala kwenye dari la nyumba, kutakuwa na makelele, wataanza kukutembelea, wataanza kukuminya, na anakutishia. Unaishia kuwa na mguu mmoja hapa, mguu mwingine pale, umeshindwa kujitoa kikamilifu, umeshindwa kumfukuza shetani. Habari njema ni hii, jioni ya leo ukisikia sauti ya Bwana ukamfukuza, ili ujitoe kikamilifu, uende umfuate, ujihusishe bila maswali, Bwana atakulinda, atatuma malaika zake watakuhudumia. Isaya 43 anasema maneno mazuri, upitapo katika maji mengi nitakuwa nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Unajua, asemi hautapita kwenye mafuriko. Mafuriko yatakuwepo. Mafuriko yatakuwepo. Utapita kwenye mafuriko mengi, lakini habari njema ni hayatakugharikisha. Asemi kutakuwa na mioto, mioto itakuwepo, utapita kwenye moto, lakini anasema hautateketea. Atakuwa pamoja nawe kama alivyofanya kwa kina Shadrach, Meshach, Abednego. Akuwaokoa na moto. Moto ulikuwa pale na wakatupiwa ndani ya moto, lakini aliwaokoa na yale makali ya moto. Moto ikawa kama swimming pool. Moto ambao waliomtupia waliangamia, lakini wao wenyewe walibaki salama.
Wapendwa, anaweza kukubeba, anaweza kunibeba tukiamua kumchagua yeye. Na mwimbaji mmoja alisema kama ana uwezo wa kuibeba dunia yote mabegani mwake, atashindwaje kukubeba wewe? Yaani mabilioni ya tani za uzito za dunia hii anaweza kubeba. Atashindwaje kubeba kilo zako tu 50? Vikilo vyako 70, hata kama ungekuwa na kilo nyingi umefika 100, kilo zako 100 ni nini mbele za Mungu anayeweza kubeba uzito wa dunia yote? Anaweza kukubeba, anaweza kunibeba. Tusiogope. Tujitoe kwake, tujitoe kikamilifu. Mpingeni shetani leo. Tumwambie shetani, ondoka kwangu leo. Nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Ninakwenda kujihusisha na kamba zote zinazonizuia nisiende, ninaachana nazo leo. Wangapi jioni ya leo wangependa kufanya upya maagano yao na Mungu na kuomba awape ujasiri kubwa wa kumpinga shetani na kumchagua yeye na kujitoa kikamilifu na kusema kama Paulo kwa yale mafungu tuliyosomewa katika ile Warumi sura ya 8. Ni wangapi jioni ya leo wana ujasiri wa kusema maneno aliyoyasema Paulo kwamba nimekwisha kujua hakika ya kwamba mauti sitaiogopa, uzima sitauogopa, malaika sitawaogopa, wenye mamlaka, yaliyopo, yatakayokuwepo, wenye uwezo, yawe ya juu, yawe ya chini, kiwe kiumbe chochote, sitakiruhusu kinitenge na upendo wa Kristo. Orodha hii inaweza ikawa ndefu, maana mengine unayajua wewe mwenyewe. Nini unacho kichwani? Jioni ya leo wanaosema tutasimama na kuimba kama Paulo na kusema vizuizi vyote ambavyo vinanivuta chini nishinde kujitoa kwa Yesu, ninajitoa kwake jioni ya leo, na ninaomba ujasiri, ujasiri anisaidie nimfuate kwa ukamilifu. Kama ni ombi lako, simama. Kama ni ombi lako, simama jioni ya leo. Yesu tusaidie tujitoe kwa ukamilifu. Yesu nisaidie nijitoe kwa ukamilifu. Ni ombi lako la moyoni. Jozi ni jozi gani ya ng'ombe ambayo inakuchelewesha? Ni marafiki? Ni familia? Ni nini kinachokuchelewesha? Ni nini ambacho kinakufanya usitesite? Elisha alikuwa mwenye mafanikio sana. Alihesabu yote kuwa si kitu. Paulo anasema yeye alihesabu yote kuwa kama mavi. Na Bwana Yesu anaongea nasi jioni ya leo. Kila mtu atafakari moyoni mwake, hivi ni nini? Tusivuke kambi la mwaka 2023 na mizigo ya mwaka jana. Leo hii tufanye maamuzi thabiti ya kumwambia Yesu, nisaidie. Tuombe. Baba, kielelezo cha Elisha tukikiwaza kibinadamu kinatutisha, kwamba tuchome vile vitu vinavyotushikilia nyuma, tuachane navyo, tuvitupilie mbali ili tukuchague wewe. Vingine tunavipenda sana, vingine tumevizoea kwa muda mrefu, na hakika Baba wavijua baadhi vimetufanya tushindwe kukuacha, lakini tumesimama leo kwa miguu yetu miwili tukikuomba utupe nguvu tuvikatae, na umetupa faraja ya kwamba tukivikataa utakuja kutusaidia. Na kusii Yesu, vilete kwenye kumbukumbu yetu hata tunapoomba sasa. Yawezekana ni ile ilizi, ni ule uchawi, ni kule kujizindika. Yawezekana ni yule suria, ni yule mwanamke asiye mke halali. Yawezekana ni yule mwanaume anayenihudumia ambaye siye mume wangu. Yawezekana ni ajira, ninakukosea mara nyingi na kujitoa kwangu kumekuwa na mashaka kwa sababu ya ile ajira. Yawezekana ni mahusiano mahali fulani. Nong'ona na Mungu wako. Ni nini? Ni nini ambacho kitanizuia nisijitoe kikamilifu? Ni nini kitakachonifanya niseme kama Paulo, niseme kama Elisha? Ndani ya dakika hii moja, ongea na Mungu wako kimya kimya, mweleze ni nini. Ni nini unatamani kukiacha lakini ni kigumu? Ni nini? Mnong'oneze jioni ya leo. Omba rafiki, omba. Omba. Muombe akupe nguvu ukikatae jioni ya leo. Mlilie. Mlilie. Omba katika ukimya huu, omba, ongea na Mungu. Kila mmoja ongea na Mungu wako. Anasoma moyo wako, ongea naye. Tunapoendelea kuomba, tunapoenda kumalizia ombi hili, tukiwa wote tumefumba macho, tunaendelea kuongea na Mungu wetu. Nataka kutoa wito maalum sana. Inawezekana kabisa Roho wa Mungu amekugusa na ungependa leo ujitoe kubatizwa. Nyosha tu mkono mahali ulipo. Baba, walionyosha mkono si wa dhambi kuliko sisi wengine, ni wanyenyekevu. Wamejitoa na wako tayari kubatizwa. Wanataka katika kambi hili wagonge muhuri uhusiano wao na wewe kwa njia ya ubatizo. Asante kwa kuwakubali. Uwabariki, wasamehe dhambi zao, uwapokee. Waweza kushusha mkono wako, shusha mkono tunapomalizia ombi hili. Bwana, asante kwa kunena nasi. Tunaomba utupe jioni njema. Tunaomba utumwagie baraka za kambi la mwaka 2023. Tunaomba ukalete uponyaji, ukajibu vilio na maombi yetu. Tumekubali kujitoa kwako. Tuhudumie Yesu, tujibie.